Atakayesema hakika fadhila za Allah kwa muumini na kafiri ni sawa sawa, hakuna tofauti, lazima wote walingane. Mtu atakayesema kauli hiyo, huyu ni sahibu bid'a. Kauli hiyo ndo tunaisherehesha. Ukirudi chini katika paragrafu ya mwisho kabisa, anasema kauluhu, tamko lake, faman qala, basi yule atakayesema inna fadla Allahi ala almu'min wal kafiri sawaun fahuwa sahibu bid'a. Yeyote atakayesema hakika fadhila za Allah, utoaji wa Allah wa uliokuwa wa ziada, ufadhilishaji wa Allah kwa viumbe wake baina ya muumini na kafiri ni sawa sawa, fahuwa sahibu bid'atin, huyo bwana ni bwana wa uzushi, ni bwana anayefuata hawa ya nafsi yake, ni mtu asiyefuata sheria ambayo ikateremshwa na Mola wake. Anasema hadha qaulul mu'tazila, hii ni kauli ya wale wenye itikadi ya itizal, Mu'tazila, ambao wanapenda zaidi kutumia akili kuliko dondoo. Kwao akili imewekwa mwanzo kuliko maelezo sahihi ya Qur'an au Sunna. Yaquluna, wanasema hao Mu'tazila, inna Allaha yajibu an yaj'ala an-nasa kullahum mu'minin, hakika Allah ni wajibu kwake kuwafanya watu wote ni waumini. Wanasema hivi, inna Allaha yajibu an yaj'ala an-nasa kullahum mu'minina, hakika Allah ni wajibu kwake kuwafanya watu wote kuwa waumini. Wala yaj'ala ba'dahum kafiran wa ba'dahum mu'mina, asiwafanye baadhi yao ni makafiri na baadhi wengine waumini. Subhanallah, hii ni itikadi sio sahihi ambayo hawa bwana wanatumia zaidi akili zao kuliko maelezo sahihi ya Mola mtukufu muumba wetu aliyetuumba sisi viumbe. Wao wanaona akili zao ndio zina nafasi kubwa, kwa hivyo wanasema Allah wajibu wake watoto kuwafanya waumini. Vipi hawa wafanya waumini wengine wafanya makafiri? Kwa nini? Anasema huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'minun. Sasa ina maana hii wao wanapigana nao sio sahihi. Allah watu wote awafanye kuwa waumini, asifanye baadhi yao makafiri na baadhi yao waumini, hili asilifanye. Hapa ni pahala muhimu sana Waislamu, inapasa mimi na wewe tuelewe na tusome na tufahamu dini yetu, tusibakie warithi tu wa dini hiyo ya Kiislamu. Kinachowafanya wao wafikie hatua hii ni kitu gani? Hakuna kingine, ni kuzipa nafasi akili zao kwenye maamuzi kuliko dondosha. Ndio maana sahibu bid'a. Sahibu bid'a ni mtu gani? Ni mara nyingi ni mtu ambaye zaidi anaipa nafasi akili yake kupima mambo kwa akili yake kuliko kupima mambo kwa mujibu wa sheria zilivyokuja. Anaangalia zaidi akili yake, akili yake ndo kipimo, akili yake ndo maamuzi. Kumbe akili yake yeye ni akili ambayo ina mpaka, hayo ni beyond, haifikiri, hainaweza kufikiri sehemu kubwa. Ndio maana tukaletewa dalili na miongozo, tufuate miongozo, hakuna jingine. Sasa Allah anasema ndani ya Qur'an, sura sote tunaisoma na ni maarufu, Suratu Shams, washamsi wa duhaha walqamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal layli idha yaghshaha wal ardi wama tahaha was samaa wama banaha wal ardi wama tahaha wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Viapo vyote hivyo ambavyo kavizungumza Allah, akianza na jua, kisha mwezi, kisha mchana, kisha usiku, kisha mbingu, kisha ardhi, vyote hivyo akaizungumzia wa nafsi wa ma sawaha, na naapa kwa nafsi na namna alivyoiumba na kuitengeneza nafsi hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Baada ya kuiumba nafsi akaipa kufahamu na kutambua wema na ubaya. Kwa Mwanadamu anajua hili jambo baya, anajua hili jambo zuri, halafu si tu kujua, akaipa njia ya kujiepusha kufanya jambo baya na akaipa njia ya kuliendea jambo lilokuwa zuri. Hili swala mwanadamu anavyo hivi, anafahamu yeye mwenyewe anayesemayo, anayajua haya. Mbona haioni gari njiani nakuja akajiingiza kwenye gari akagongwa, mbona afanye hivyo? Mbona haoni hatari ya kisu akachukua kisu akajitia shingoni, mbona afanye hivyo? Ni kwa sababu tayari ameshapata ilham, nafsi yake imeshaeleweshwa kwamba hili jambo ni baya, lina madhara, aliepuke, njia zake ni hizi hapa. Hili la manufaa lifuate, njia zake ni hizi hapa, zote kapewa. Sasa ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, Allah katuletea mwongozo na nyenzo katupa, na irada ya maamuzi kwenda kwenye kheri na kwenye shari katuachia, akatupa tu hiari, hakutulazimisha. Kuna mengine kalazimisha, haya ukitaka usitake ndio hivyo hivyo. Kuna mengine ametuachia ili atulipe, atupe daraja, atufadhilishe wengine kwa wengine kwa sababu ya utiifu na namna ya kujali. Kwa hiyo kila kitu amekitengenezea njia. Ukitaka mambo ya kheri au mepesi ufanyeje? Na ukiacha manake mambo yatakuwa ni mazito. Yote kaeleza Allah ndani ya Qur'ani. Sasa wewe unataka nini mwanadamu? Unafika pale unasema watu wote wawe sawa sawa, watu wote wafanye kwa waumini. Sasa hii hekima yake unaijua? Wewe hekima hujui, mwachie Mola mtukufu aliumba, anajua hekima ya kuumba. Kwa hivyo akasema qad aflah man zakkaha, hakika bila shaka amefanikiwa yule ambaye atakaitakasa nafsi yake, akaitengeneza barabara nafsi yake. Kumbe nafsi inataka kushughulikiwa. Vipi itashughulikiwa? Ni kuipeleka kwenye mambo ya kheri, kusoma na mfano kama huo, kukaa katika vikao vya kheri kama hivi, na mara zote awe karibu na Mola, asome Qur'ani sana, alete adhkari sana. Hizi njia ndio ambazo zinaimarisha nafsi kuwa hiyo katika mazingira mazuri. Ukishindwa kufuata njia hizi, basi ni wazi kwamba wewe utakuwa ni miongoni mwa watu wale ambao wanafuata hawa ya nafsi yao, utapotea, utakuwa ni mwovu. Qad aflaha man zakkaha, kafanikiwa yule aliyeitakasa nafsi yake, yule aliyeshughulikia nafsi yake, yule ambaye amefanya kazi ya kuitakasa, kuitwaharisha nafsi yake na shirki na unafiki na kibri, majivuno yote, katengeneza nafsi yake kwa kufanya yale mambo yanasafisha moyo. Maana hakuna kiwanda, bali ni mambo haya haya: tekeleza ibada, soma Qur'ani, adhkari sana, muombe sana Allah tabaraka wa taala, vikao vya kheri kama hivi, kaa darasa sikiliza, mawaidha yasikilize. Hii yote hii inatengeneza nafsi yako, unakuwa katika hali nzuri zaidi. Ama kinyume chake amekula hasara. Faqad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, na kwa hakika amekula hasara. Khaba, khasira, amekula hasara. Man dassaha, yule ambaye ataishindwa kuishughulikia nafsi yake, atakaiviza na kuipuuza, kutoipa nafasi ya kuishughulikia nafsi yake, huyu amekula hasara, hana kitu. Nafsi yake atakuwa ni korofi tu, itamwidilisha na kumuongoza kama mambo mabaya yasiyofaa. Sasa hili jambo tayari mwanadamu kaumbiwa na ameachiwa mwenyewe, ana kazi mwenyewe sasa kufuata njia nzuri afikie kwenye mafanikio, na afuate njia mbaya aende kwenye maangamio. Ni mwenyewe. Hii hiari kamwachia Mola mwenyewe. Sasa wewe hili swala unalithibitisha, unalikubali katika maisha yako, ndivyo lilivyo. Halafu unasema hapa watu wote wafanye kuwa sawa sawa. Hii itakuwaje? Hapa duniani tu sisi wanadamu tunajaribu kuwekeana vizingiti, alimradi kutoa zawadi, watu washindane, atakayefanikiwa atampa. Sasa ikiwa wewe damu unafanya hivi, je, Mola mtukufu aliumba? Je, wewe ni sehemu tu ya makhluk. Kwa hiyo yeyote ambaye atakayekuwa na itikadi hii, huyo ni sahibu bid'a, ni mtu asiyetaka kufuata taratibu aliyoleta Mola wake, anaangalia zaidi akili yake na ndio mwongozo wa dini yake. Hilo ni kosa, atakuwa nje ya Uislamu. Wayaj'alahum kullahum aghniya, na wafanye watu wote wawe matajiri. Hivyo wanataka hivyo. Wayaj'alahum kullahum ulama, na watu wote wawe wanazuoni wote.
Wa hadha itiradun ala Allahi azza wa jalla, na hii bwana ni jambo baya ambalo ni kuingilia kati na kupingana na maamuzi ya Allah azza wa jalla. Unapingana na Allah wewe? Mwanadamu wa kawaida tu, kiongozi, ukimpinga tu hakubali, atakuandama wewe, utaiona junjulai. Kiongozi tu, niambie Mola mtukufu aliumba inakuwaje? Lianna Allah hakimun, kwani Allah ni mwenye busara kubwa, mwenye hekima nyingi sana, hafanyi ila bihikmatin ma. Walaysa min hikmati annahu yaj'alu an-nasa kullahum sawa'an fil ilmi, na haipo katika hikma yake ya kwamba yeye Allah tabaraka wa taala kuwafanya watu wote ni sawasawa katika ilmu. Iko hikma ya kuwatofautisha hawa viumbe na kuwa tofauti, au fi tharwa, au katika masuala ya uchumi na maendeleo hawezi kuwa sawasawa, au fi tharwa, kama si elimu basi katika masuala ya uchumi hawatakuwa sawa. Walau fi thawabi, au fi thawabi wal iqabi, au katika thawabu na katika adhabu. Watu katika thawabu watatofautiana, watu katika dhambi na adabu watatofautiana. Sasa ni wewe mwenyewe, vipi utamzidi mwenzio kwenye thawabu? Vipi utamkimbia mwenzio kwenye adabu? Vipi utakuwa juu zaidi katika uchumi wako? Vipi utakuwa juu zaidi katika maarifa? Vipi? Ni wewe mwenyewe.